Mkoani Ruvuma imeagiza kuwakamata wafanyabiashara wanaosafirisha mazao ya misitu bila kibali na kutaifisha na kupiga mnada mbao na magari yanayotumika kubeba bidhaa hizo, ikiwa ni pamoja na kuwafikisha kwenye vyombo vya sheria ili iwe fundisho kwa wafanyabiashara wengine wasiotii sheria za nchi. Kutoka Songea mkoani Ruvuma, Geoffrey Nilahi anatuarifu zaidi.
Agizo hilo limetolewa na mkuu wa mkoa wa Ruvuma Dr. Binilith Mahenge alipotembelea ofisi ya wakala wa huduma za misitu Tanzania mkoa wa Ruvuma na kujionea shehena ya mazao ya misitu, mbao na mkaa zilizovunwa na kusafirishwa nje ya mkoa bila kibali.
Inawezekana magari kama haya yataifishwe. Akitaifishwa huyu, wengine hawatarudia. Lazima tufike mahala tufanye maamuzi. Kama sheria inakuruhusu kutaifisha, taifisha gari pamoja na mbao zake zote, ili Watanzania wanaofanya kazi kama hii wasirudie na wakome kama ukoma.
Kwa upande wake, msimamizi wa ukusanyaji wa mapato ya serikali yatokanayo na mazao ya misitu wilaya ya Songea, Omari Mbwambo, amesema kuwa wamekamata lori lenye usajili namba T 194 ABL mali ya Edwin Mwanja mkazi wa manispaa ya Songea likiwa na mbao 400 za miti pori zenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 3. Hata hivyo, dereva wa gari hilo amewatoroka askari waliokuwa wanamshikilia.
Thamani yake ni shilingi milioni 15,826,944, sawa na ujazo wa cubic mita 89.6. Aina ya miti mbalimbali ambayo ni miwanga, migelegele, mipuga na misuku.
Sheria bwana, dereva akikamatwa ashikiliwe mpaka apatikane mwenye mbao. Hawa wasingefanya hayo. Huyu mlinzi mtu wa wapi huyu? Anafuata mlivyomwelekeza. Mimi kama nikuweka ndani na kuweka wewe.
Msako wa kuwakamata wafanyabiashara wa mazao ya msitu wasio na vibali unaendelea ikiwa ni utekelezaji wa agizo la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli la kuwataka maafisa wa serikali kulinda na kusimamia rasilimali za nchi. Geoffrey Nilahi, Channel 10, Ruvuma.